Wakasema ati Wajaluo, anaona kama Wajaluo wamechukua chama cha ODM, sisi Waluhya tututenge tuunde chama yetu. Nikawaambia ngojeni, hii chama ya ODM tulianza sisi 2005 na siwezi kukubali kwa heshima ya Raila Amolo Odinga na Pata Jaosa mimi kutoka kwa ODM. Watu wengi wakaja kunitembelea na wamekubali sasa hivi sisi tupake kwa O, tuko pamoja. Na nataka nilete watu wa Western wote wawe pamoja, ndio kwa sababu unaona hao wabunge wote ambao wamepitia kwa ODM wako hapa. Tuna apology kutoka kwa Bishop Khamala, mbunge wa Lurambi, kwa sababu asikii vizuri, lakini wote wangekuwa hapa. Lakini tumeanza safari ya kuleta watu wetu pamoja. Nimeona wengine jameni, mimi sasa Oparanya niko kwa serikali, unaniambia nitoke kwa serikali niende niunge mtu mwingine mkono ambaye hayuko kwa serikali. Miwa, hiyo kelele hapo ni ya nini? Wachaneni na huyo. Mimi ndio nilikuwa karibu na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga alinifunza mambo mengi, hata alinifunza vile kupanga maandamano. Alinifunza, lakini mimi si mtu wa maandamano. Kwa hivyo wakati kabla tuwache, alitupeleka sisi kwa serikali. So sisi tuliingia serikali. Tulipoingia kwa serikali, kabla ya hayo alikuja kunitembelea, akaniambia Oparanya, nataka tuingie kwa serikali. Nikamwambia, na wewe tutaingiaje kwa serikali na wewe ulikuwa unatusi William Ruto? Akasema those were personal interest. Alikuwa anataka kuwa president na mimi nilikuwa nataka kuwa president. I'm looking at the interest of this nation. Nataka vile Gen Z wameanza mambo yao, tunataka tuwe pamoja, we save this country. Ndio hapo nilikubali kuingia katika serikali ya William Ruto, na nimekuwa kwa serikali ya William Ruto, tumeingilia tisha miaka hii yote tangu niingie kwa siasa, hiyo viti yote nimepata kwa serikali, nimepata kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi I cannot betray Raila Amolo Odinga. And that's why wakati watu walikuja kwangu wakasema ati Wajaluo, anaona kama Wajaluo wamechukua chama cha ODM, sisi Waluhya tututenge tuunde chama yetu. Nikawaambia ngojeni, hii chama ya ODM tulianza sisi 2005 na siwezi kukubali kwa heshima ya Raila Amolo Odinga na Pata Jaosa mimi kutoka kwa ODM. Watu wengi wakaja kunitembelea na wamekubali sasa hivi sisi tupake kwa O, tuko pamoja. Na nataka nilete watu wa Western wote wawe pamoja, ndio kwa sababu unaona hao wabunge wote ambao wamepitia kwa ODM wako hapa. Tuna apology kutoka kwa Bishop Khamala, mbunge wa Lurambi, kwa sababu asikii vizuri, lakini wote wangekuwa hapa. Lakini tumeanza safari ya kuleta watu wetu pamoja. Nimeona wengine jameni, mimi sasa Oparanya niko kwa serikali, unaniambia nitoke kwa serikali niende niunge mtu mwingine mkono ambaye hayuko kwa serikali, ati yeye ataunda serikali ambayo serikali mimi sijui. Mimi nitoke kwa known to unknown, kwa sababu wewe utoke kwa serikali uende mahali ambayo hujui hao watu wanaenda wapi. Nataka hao viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye umechaguliwa na watu vile mko hapa, uheshimu viongozi wengine. Hiyo ni kitu ya maana sana katika kwa uongozi. Hakuna haja ya kutusi viongozi wengine, kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya demokrasia, na sisi hapa Western, kuanzia hapa Kakamega, tumekubali tuwe kwa serikali. Mumekubali kuwa kwa serikali? Nione wale wamekubali kuwa kwa serikali, nione wale. Na hiyo serikali inaongozwa na Mheshimiwa William nani? Tumekubali kuwa hapo na sisi tushike hapo kama jamii. Wacha nimwambie, mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi. Nimepigia Raila Amolo Odinga kura ya urais mara 5. Tujapata. Hiyo miaka 5 hakutupata rais. Ndio. Tangu nimjue Raila nimempigia kura miaka 5. Na Raila hakuna kiongozi ambaye alikuwa na upinzani wa utata kuliko Raila Amolo Odinga sasa hii. Lakini hatukupata. Saa hii tuna mahali ambapo tunaweza kuanza safari yetu ya 2032 na tupate. Sasa mtu anasema toka, ukuje tuunge mkono, mimi nitoke kwa serikali. Nataka niseme hivi, hii miaka yote tumekuwa na Raila, alikuwa ametuingiza kwa serikali juu kupitia kwa dirisha. Alikuwa anatuingiza kupitia kwa dirisha au mlango wa nyuma. Wakati huu mimi nasema mpaka nataka watu wangu mkiwa hapa, tunataka tuingie direct kwa serikali ya William Ruto. Ndio kwa sababu tunasema mazungumzo yote ambayo itafanyika baina ya UDA na ODM mpaka tuwe hapo kwa me. Kama hatuko basi, mnajua mambo itafanya nini? Mambo itafanya nini? Si ndio? Naona wenzangu Gachagua amekuwa deputy president. Na ukiwa deputy president wa nchi, hiyo ni heshima kubwa ambayo unayo. Ni kama unafika kiango hiyo ya kuwa deputy president, mpaka uwe mtu wa kuleta watu moja. Mambo ya ila haisaidii nchi hii. Hakuna mtu ule anaamua kabla yake kama ako kwa mimba ya mama yake. Mwenyezi Mungu ndiye anaamua kabla yako. Na ukiwa umezaliwa kabla fulani, unaheshimu hiyo. Mambo ya ukabila haitakusaidia. Yeye amekuwa kwa serikali, amekuwa deputy president, apikie Mwenyezi Mungu asante sana kwa kunifikisha kwa cheo cha deputy president. Yeye awe mmojawapo wa kuleta amani katika nchi yetu kuliko kuleta ukabila, kwa sababu ukabila hakuna mahali itapeleka nchi hii, si ndio? Kwa hivyo watu wangu, namuomba tushikilie hapo hapo kwa chama chetu cha ODM. Nitachukua kila mtu, hakuna ule mtu tutawacha kando. Mnasikia hivyo? Lakini kama wewe unataka ukae kando, hiyo ni shauri ya wiki ijayo, wiki hii, kwa sababu ni Jumapili, tuko kule Muhaya, kule Luanda. Tutakuwa kule Luanda kuongea mambo yetu. Jumamosi tutaenda kule Busia. Tunataka tukomb Western, tuweke Western pamoja. Tukishamaliza Western pamoja, tulock, ndio tuende kutafuta kura zingine kule nje. Mnasikia hivyo? Tuko pamoja. Nione wale wako pamoja na mimi. Naona nyinyi mumeshika network mzuri, mumeshika network mzuri. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto!